Nyamaza mwanangu, mimi najua nitafanya nini. Ushasikia mama? Nyamaza mwanangu, usilie. Wewe ni mtoto wa kike bwana, jikaze.
Naam. Ehe, waona sasa kisu kiwapi? Tuvitengeze hivi mwanzo alafu basi. Ehe. Maji ndio yale yanaingia sasa. Alafu mbona unaleta hivi tu peke yake kuchukua na vingine vile pale?
Taleta mzee.
Ehe, haya.
Alafu mzee, hapa kijijini kuna uvumi unaendelea kuhusu mwanayo kuolewa na mzee Kibwana.
Naam. Nyinyi watu wa kijiji hiki, yaani hamutaacha uvumi kabisa. Eh? Huo ni uvumi wa watu wa kijiji hichi, achana nao.
Sio hivyo mzee.
Haya ni vipi?
Lakini mwanao ni mdogo sana kuolewa na mzee Kibwana.
Yaani wewe pia unataka kujitia kwenye foleni ya hao wanafiki, sio? Wa kijiji hiki.
Sio hivyo. Sio hivyo mzee.
Haya ni vipi?
Huyu mwanao ni mdogo sana kuozesha huyu mzee aliyekula maisha.
Wewe wamuona ni mdogo, sio?
Mdogo sana.
Yule ni binti yangu mimi au ni mwanangu mimi? Huo udogo huo unaona wewe wapi? Sikiza, hakuna yoyote wa kijiji hiki alioleta unga ama sukuma ama sukari akaniambia endeleza maisha. Yuko?
Siko baya lakini mzee.
Kama hayuko basi wewe sikiza, nenda ukachukua hivyo vipande vingine uniletee. Wewe usiwasikize kabisa watu wa kijiji hiki. Sasa wenda nacho wapi hiki? Leta vile vingine.
Sawa mzee.
Nyinyi vipi? Ama yotaka nimwoze yeye huyu? Watu balaa.
Shikamoo mzee Kibwana.
Kiasmini, usiniambie shikamoo. Ungeniita mehebubu ama mume wangu mtarajio. Unajua wewe utakuwa mke wangu mdogo. La haula. Yasmini. Ulimwengu umeisha. Dunia imeisha. Hivi. Tunawadai nyinyi. Palipo ni haya mafuta taa. Naenda kwa babake. Mimi nakwambia sitakubali kudhalilishwa na kitoto kidogo cha juzi tu anidhalilishe mimi.
Mzee mwenzangu, hebu punguza munkar, eh? Yule ni mtoto mdogo.
Angalia alivyonifanya mwanao. Angalia, ni haki mimi? Eh?
Najua.
Mimi sijawahi kudhalilishwa na wanawake kabisa. Angalia alivyonifanya.
Sawa, sawa, si haki. Sijakataa, ndio maana nakwambia ni mtoto mdogo yule, bado hajaelewa chochote.
Sasa sikiza. Mkanye mwanao, tena umkanye.
Tusifike huko nini? Sikiza, sikiza mzee mwenzangu, eh? Hayo nitarekebisha. Wewe twende tukaongee. Sawa, twende. Haya mzee Kibwana. Mbona unifuata huku baharini tena?
Najua utaona maajabu. Wajua nyumbani kwangu wakuja wageni ghafla. Ndio maana nikaamua nikufuatia hapa kazini kwako. Wajua ni siri bwana mimi na wewe, ama sivyo?
Kweli, kweli.
Ndio maana mmekuja. Sasa nimekuletea ni ile amana yako.
Ala.
Ndio maana.
Haya haya.
Sasa hii ni ile amana, pesa hizi.
Ndio. Asante sana.
Lakini nimekupa hizi pesa kwa niaba ya mwanao Yasmini awe mke wangu. Hiyo ndio maana kukupa hii pesa.
Na mimi wacha nikuahidi hivi. Yasmini afaulu asifaulu atakuwa mke wako. Akimaliza tu kusoma ni mke wako tayari, na hata asipomaliza basi tena ni mke wako.
Bas, mimi nimesikia raha, lakini wajua kunena kwa mdomo haitoshi. Nimekuja na hii mkataba. Nimeandika kila kitu hapa ndani. Kitu nataka ni saini yako tu.
We huniamini mimi?
Ninakuamini lakini nataka uhakikishe kwa serikali hapa saini bana.
Oh.
Nataka tu utie saini, saini peke yake.
Ni sawa. Wapi sasa?
Hapa hapa tia saini hapa.
Wapi?
Hapa.
Ah.
Kiasmini ni wangu.
Kwani mwanamke wa nini bwana? Yeye ni aolewe akazae.
Sasa una mambo yamekuwa mazuri. Ukikata saini bana, lisaini mke wangu.
Kweli. Na mimi sitakuangusha.
Sasa bana, endelea na shughuli zako. Acha na mimi niangalie mambo mengine, sawa?
Hamna. Sawa.
Ni hivyo basi.
Haya.
Ahadi.
Haya. Mke wangu, nilifanya hivyo kwa sababu nikuridhishe wewe. Na nilikuwa sina namna, nilikuwa sina pesa. Na katika mtego niliojitia huu, siwezi jua nitajinasua vipi.
Lakini mume wangu, mbona mimi naona kuna suluhisho tu tena la kudumu.
Suluhisho liko. Kwa hivyo mke wangu, una pesa.
Sio kuwa nina pesa, sina pesa lakini
Lakini nini kama huna pesa za kumlipa huyu mzee Kibwana, watakwenda kuolewa wewe? Ha nini?
yankuwa hayo tena.
Si ati amekuwa hayo. Sasa kama huna pesa, mimi sina pesa, ilikuwa tutoe wapi?
Pole kwa kuweka.
Sivyo alivyoniweka Swahili. Yaani kuna watu Mungu yuwapenda lakini hao hata
Kina nani hao?
Usijifanye uelewe Kiasmini. Yaani wewe wacheza na shilingi kwenye tundu ya choo.
Sasa nimefanya nini mimi jamani?
Wajua kuolewa ni bahati kubwa sana, tena na mwanamume mwenye pesa. Ingekuwa mimi bahati hiyo singeichezea nakwambia.
Kwa hiyo ina maana wewe unaweza olewa sababu ya pesa?
Pesa ndo kila kitu siku hizi. Kwani watu wala mapenzi? Afu tena kwanza una bahati kwa sababu jize lenyewe limebeba bendera la mauti. Yuko mwaketi miaka mingapi? Miwili. Akijifia sasa watafuta kijana mbichi mbichi, mwaponda mali tu kwa raha zenu upo.
Siamini kama pia wewe unaweza nipa ushauri kama huo.
Mke wangu.
Mume wangu huyo.
Ushindaje?
Salama sijui wewe.
Hali za kwako?
Alhamdulillah. Karibu.
Haya.
Usiende ndani. Keti hapa nina maneno nitakwambia.
Kuna nini tena mke wangu?
Utafurahi wewe mwenyewe.
Ewe. Leo najipya lipi mke wangu?
Pankuja mvulana hapa. Atokea mjini. Lakini wazazi wake waishi ng'ambo.
Ng'ambo.
Mume wangu huyo kijana akikusogelea, harufu yake pesa. Anuka pesa.
Ukisema hivyo umeugusa moyo wangu. Wewe mwenyewe wajua nikitajiwa pesa tu, mimi na pesa ni wapi na wapi.
Kijana mwenyewe asema mume wangu hata kama Kiasmini wetu kwa gharama yoyote.
Mungu wangu. Kwa gharama yoyote. Hivyo atakuniambia mke wangu, tukimwambia atupatie milioni 2 hapa atatupatia.
Maneno gani mume wangu hayo? Milioni 2 nini kwake? Hayo mafuta ya kujipaka tu.
Kwa hivyo tutanuka pesa. Ndiyo mke wangu. Unaona? Wewe mke wangu ulikuwa unang'ang'ania tung'ang'ania mtoto wetu asome asome asome. Haya hivi. Nilikwambia mtoto wa kike ni rasilimali.
Mume wangu, wajua mimi sikuwa nakaa nikafikiria eti mtoto wa kike aweza kutufanya sisi tukapata pesa nyingi kiasi hichi. Mambo yetu yale ya zamani sisi wajua tuliuzwa kapu mbili tu za mihogo.
Hayo ni mambo ya zamani kapumbili. Lakini saa hii ya sasa haya. Tuyaache. Mke wangu, wacha niingie ndani uje unipe uondo.
Sasa tunayo.
Tunayo.